Some of wasanii huficha mademu wao ama mabwana zao juu wanasemanga, sasa mimi juu nimeolewa na huu msanii, mafans wanatakanga wana over demand, wakiona muendi vacation wanaanza kusema, "Eh, na mmekaa sana muendi vacation," like mafans wanaanza kuwa pressurize, toa manzi yako. Unajua mtu normal ni kawaida wanga wa mforce, lakini msanii akikaa kama one month hajapost vacation, mafans wanaanza comment section, peleka mpoa vacation. Wanafeel hiyo ni pressure ufanya mpaka msanii anaona tu acha niachane na relationship.
Hatuwezi sema ni pressure bana. Kama wewe unajua uko na mipangilio yako, wewe unapanga vile utafanya, si vile watu watakuambia ufanye. The reason why watu maybe wanafata peer pressure, wanafata pressure ya watu huku ya mafans, ndio maana wanafika mahali wanachoka juu.
But what's up my good people, ni sisi tena tumerudi the CF Hot Seat, na this time tumekuja na topic ingine different. Wase mnapenda zile couples za mneti, wase mnawanga mna follow hizo couples. Leo tunataka tujue reasons kwa nini hizi couples wanga zinakuja zinatu inspire na zinatuacha. And with me tuko hapa hivi na JJ. Kwanza introduce yourself, watu wasikie sauti.
JJ Afrique, karibu CF Hot Seat Show where we deliver the truth.
The truth kwa mlango inakufikia, inakuja
Order now, we deliver nini door to door.
ukweli nakupata hata kama uko kwa kitanda ukuwe wapi inakufikia. So JJ, tunataka tuanze kwanza, tuelezee tu couple gani yenye wewe uliaminia inaweza enda mbali na ikakuja ikavunjika after all ulikuwa umetamani couple kama hiyo.
Walai. Diamond na Tanasha.
Ai ai, halo halo.
Halo halo.
Wale wasee walikuja tulicheka, wakakuja wakatubamba, wao tukaanza kusema yenyewe wanapelekana ma vacation, then suddenly boom, couples zimeenda.
Mbaya sana.
Tunataka tuanze hivi. Wewe unajua ni reason gani, nini kuwa reason ya hizi couples kuvunjika?
Reason ni men.
Men.
Men. Me I trust men. Men ndio hufanya nini ni relationship inavunjika.
Sasa si tuambie reason.
The reason being, unajua dem tunajua dem akipenda anakuanga amependa, na dem akidoze na mtu anadoze na yeye jua. Ukiona dem anakucheat ujua ame trust yake imeanza kuisha.
Mm.
So men na sisi tuna juu ya tamaa. Tamaa tu juu sasa maybe dem akuja akupate wewe unampenda ndio, basi amekupata na mtu hawezi kusamea. Si ni ukweli?
Mm.
So men mostly, yani sisi ndio tunafanya, acha niseme relationship haiwezi enda mbali. Na tena kuna
In this case nataka uilete hivi, usilete tu kama men men, hawa ni wasanii tunaongelea.
expectations pia na hiyo nini ile wanasema wasanii ile vile una interact na madem nini, si unajua usanii lazima ile mambo ya madem vitu kaa hizo.
Mm. Mm-hmm.
Uki interact na hao madem inafika mahali demu anakuchoka.
There's a place niliona wamepost pale wakasema hizi couples zinakuanga tu sawa, lakini sasa sisi kama mashabiki tunakuanga na pressure sana, tunakuanga na pressure.
Yeah, ndio hiyo kitu ingine.
Hii ni ukweli, ongelea hiyo.
Kwanza sisi huwa tunaona online, hatujuangi kama watu wanapendana.
Mm.
So kuna kama shoot una shoot song, they always shoot maybe wana nini tu wanajifanya wamependana, but behind the scene hujui ni nini inaendelea.
Mm.
Umesha kitu kaa hiyo.
Mm-hmm.
Alafu pia kuna expectations. Una expect 1 2, unakuja unafika unapata oh, what I was expecting kumbe haiko.
Haya, acha nilete example fiti. Si wasee wame make name but tuliona pahali mse fulani akakuja, unajua okay, sisi ni wasanii but sasa huyu msee alikuja online akapost, sijui kama unajua Ring Rich something like that. Alikuja online akapost, yani alikuwa in love, ile design pressure, ametupostia na suddenly akatupostia tu ako hosi juu ya manzi yake.
Hufanyika by the way, hizo vitu hufanyika.
So hii ni nini? Ni kitu wamepanga tu enda dozi hosi ama wewe una feel like mapenzi inaweza peleka pressure?
Hapana, hiyo mi siwezi sema ati alienda akadoze si kama mtu fulani.
Mm.
But sasa hiyo ni love. Ukiwa umefall in love anything is possible. So yeye mi na believe na ni msee namjua anapenda ye upenda tu. Huwa ana fall tu in love kama wewe msee wangu hapa hivi.
Mhm. Mhm. Yeah, hiyo ni ukweli. Saa alafu kuna hii ya tuliona anaitwa King Kaka. King Kaka na Nana Owiti. Hawa watu walikuwa wamependana for like hata 10 years. Wakatuambia vile hatutaiachana. Then suddenly boom, hawakuwahi kutuambia reason, wakaachana tu hivyo.
Ni nini ukuwa hii kutuambia hawataachana ni kutufurahisha ama mtu akwangi amejua mwenzake vizuri?
Yeah, hii tunaweza sema mtu hajajua mtu wake vizuri, but pia kuna vitu zingine bana kwa relationship. Pia si relationship huisha. Lazima tu huwa inaisha with some issues. Kama mmesema watu kosana na watu hurudiana. But sasa kuna mahali unafika mpaka watu wana divorce. Maybe kuna reason behind. Na kama wataeleza tunajua tu hawa wali break up.
So hizi nini hizi couples za mneti zenye tuwanga tunaona, do you feel like sisi unajua some of wasanii huficha mademu wao ama mabwana zao juu wanasemanga sasa mimi juu nimeolewa na huu msanii, mafans wanatakanga wana over demand, wakiona muendi vacation wanaanza kusema na mmekaa sana muendi vacation, like mafans wanaanza kuwa pressurize, toa manzi yako. Unajua mtu normal ni kawaida wanga wa mforce, lakini msanii akikaa kama one month hajapost vacation, mafans wanaanza comment section, peleka mpoa vacation. Wanafeel hiyo ni pressure ufanya mpaka msanii anaona tu acha niachane na relationship.
Hatuwezi sema ni pressure bana. Kama wewe unajua uko na mipangilio yako, wewe unapanga vile utafanya, si vile watu watakuambia ufanye. The reason why watu maybe wanafuata peer pressure, wanafuata pressure ya watu huku ya mafans, ndio maana wanafika mahali wanachoka.
But
Juu sasa vacation every weekend, vacation every weekend, na maybe mfuko yako bana, mfuko yako maybe bana iko chini, utafanya aje?
Wapostie, unajua sisi juu tunaona tu online. Mfuko ni ya kibandaski.
Unapata bana unapata uko na loans kila mahali juu ya relationship, haiwezi make msee.
Haya, sasa kuna hii ya hao wasanii tu bado tu wakisha divorce hivi wana move on haraka, hawapendi akaunti yao ikoe kama wako single. Reason ukuwa gani? Ni biashara, relationship couples imekuwa biashara ama juu mtu akiachwa tu hivi anakuanikia mapema tu tena sana.
Kama kuna, acha niseme kama kuna content unini uuza sana ni ya couple.
So unataka kutuambia hawa wasee huingia kwa relationship wakishapata pata do na kila mtu anaamua aende zake.
Maybe sasa acha tuseme most of relationships wanakuanga wame script.
Hey.
Kama watu wana script ugonjwa, kwani relationship wana script aje?
Juu tumeona most of the people wanakuja kidogo tu wameingia kwa relationship, wameachana leo, unapata mtu anasema ndio huyu mama sasa.
Sasa mmoja wao
Take the nini ya Diamond. Diamond amekuwa na hiyo tabia siku hizi ametulia, lakini Diamond alikuwa anatufanyia hiyo showbiz. Akiachana na huyu analeta mwingine. Ni msanii hawezi kuwa single ama ni biashara?
tuseme msanii, nasikia demu anasema ati mimi siwezi date msanii. Mostly mademu anasema hivyo. Hiyo ndio reason. Sasa si wewe umeniacha bana, na kuna video vixen hapa hivi ananikrashia bana mbaya sana.
Haya, au mademu Akothee na yeye,
Story yako there bana, hata bibi.
Akothee na yeye, mbona yeye naye sasa yeye ndio tuleteanga mabwana tofauti kila mwezi?
Nisha Akothee naye sijui anatumika ama anawatumia. Huwezi jua.
Juu Akothee ashai break after wedding, one month after wedding akavunja relationship.
Yeah.
Ni biashara ama ni mtuambie? Unajua nyinyi mnaelewa hizi vitu, mmekaa kwa hizi vitu.
Mimi naona mimi
Hapana, hata kama hujafanya but kocha, kuna kocha hajaicheza ball lakini yeye ukuwa ana kocha waseme Mourinho hajaicheza ball but yeye ana kocha. Sasa unaweza wewe hujafanya but unajua.
So ama
Fungua, fungua.
Akothee sasa sijui tutasema aje. But kama yeye anaona ako sawa tu, acha tu tuachane naye, ako sawa.
Yo machaji na manyonye manze, hope mnaenjoy show man. Acha tu take hii break nikwambie about something good. We ni chali, we ni sis, we ni madhe, we ni fadhe, na unasaka kinyozi na offer quality services at a cheaper price, then worry less. Ben Classic Kinyozi ina offer all that. Tuko located Chimoi Market opposite Boston Hospital. Hiyo barabara inaenda, hiyo rough road inapita hapo inaenda Mary Immaculate, inaenda side za mochari, inaenda Catholic Parish ndio utafika pale Boston before few meters from the market utacheki hii sign hapo hivyo Ben Classic opposite Boston Hospital. Unaingia ndani unacheki vile iko well layout, unaulizia tu service yoyote wewe unadai hapo hivyo unapata at an affordable price manze. Machaji na manyonyo manze, hii ndio place inafaa tukae, hii ndio place tunang'aria sasa. Ben Classic Kinyozi, a place to be.
Acha tuendelee na show, najua inakubamba. Turudi kwa wasanii wa kiume.
Ah.
Mbona wasanii wa kiume ndio huacha madem sana?
Kuna mademu wengi bana. Hadi mi hupita tu huku natembea tutaona napatana na demu mpaka namwangalia nasema, kwa nini niko na demu? Nilichagua nikiangalia wapi? Umeona?
Fununu zilisema ati sasa ati msanii yeye anaonanga juu ndaenda nilale Narok ndalala na dem, niende nilale Nakuru. Sasa sina haja nikuwe na mtu kwa nyumba.
Si ndio hiyo? Sasa hata mimi nikienda kushoot vida, acha tuseme mimi msanii, nimeenda kushoot vida.
Eh.
Niko na mademu hapo, demu ananikrashia. Na wewe unaniringia hapa kando. Ni nini? Si niende na huku.
Nini? Ongea mademu wakusikie.
Ni nini? Unakataa unaniringia hapa na kuna video vixen hapa ameweza mbaya. So sasa
So hiyo ndio tabia sasa ya kwa wasanii.
sijasema ni tabia, mimi sijui wasanii wanakuanga aje, lakini siwezi waelewa.
Haya, ma DJ hawaoangi kwa nini?
Sasa hao nao ndio wasi.
Kwa nini DJ huwa hawaoi?
DJ nao ndio wasi bana.
Mimi sijaisikia couple ya DJs ama kama wako si wengi.
Wewe DJ Mo.
Wali break mapema sana.
But si alikuwa in an open relationship.
Sasa si ndio tunasema si wengi wako, lakini mmoja mmoja. Why?
Hata mimi ni DJ, si unaona mimi ni relationship.
Guzia, guzia.
DJs nao bana events. Hey, makilabu. Kuna mademu kwa hivyo.
Ehe.
Mademu wamevaa thongs. Hey, mbaya sana.
Nimesikia pale wakasema ati DJ ako na choice mbili. Either atoke kazi akienda kazi, juu akitoka kazi alale hata aenda kazi. Sasa DJ ananga time ya kukaa kwa nyumba. Akienda mpaka saa 10 show, saa 11 kama ni DJ wa redio, aamkie kwa redio. Tena usiku aingie job.
Sasa mimi ningekuwa DJ, kama mimi nafanya club, demu yangu si hakuwa anafanya hapo club. Sasa tulikuwa tumeoana hapo, tunapatana kila siku.
Sasa
Ndio nisimcheat.
okay, nataka tumalize hii podcast na tu advise couples ama wasanii wote wa kiume na wa kike.
Yeah.
Nataka uwapatie advice yako, mimi niwapatie, tufunge.
Wasanii bana.
Advice ikuwe fupi fupi. Angoja kwanza before tuguzie hiyo. Nataka tuguzie ile story ya Ring Rich kwanza, nilikuwa nimesahau.
Si oh.
Nataka tuiguzie. Do you think hii couple kuna ni nani ya mtrue kwa hii couple?
Ring.
Ring ni mtrue.
Ni mtrue mbaya sana. Ni mtrue mbaya sana. Mimi naweza sema hivyo.
Juu Ring wala
I know that guy. Sasa yeye ndio ako mtrue.
wa la la la.
Hata ukashindwa kusema.
But Ring ako na weakness fulani yenye anapostingi tu kila mtu mwenye ana date na yeye.
Si ndio nasema huyu jamaa ni mtrue juu ana fall in love.
Wow.
Na ndio maana anaumia. Ana fall in love easily.
Sasa before to advise wasanii au nataka tu wa advise Ring na mtu wake. Na uambie mtu wake tu Esther, if I'm not
Ring, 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 wacha before kwanza nianze na wewe. Wewe acha kufall ufala, unaonyesha demu. Unajua mademu ukiwapenda ni makosa, usipowapenda ni makosa. So ukipenda demu unampenda sana, una overdo.
ama mpende na kichwa ya chini.
Si ya kichwa chini mse.
Si watu husema hivyo.
Mpende usimuonyeshe. Wewe mwenyewe unajua unampenda. But usimuonyeshe kuwa unampenda. Na Esther huyo boy anakupenda. So if uta nini, utam take for granted, utaumia. Nilimu advice.
Kwa wasiwaelewi hii story ya Esther na Ring. Esther na Ring wana date for a long time. Lakini sasa suddenly sisi hatukuona Ring alinyamaza apost apost, then akakuja akapost picha akiwa kitanda ya hosi. Akasema mapenzi imeniua. Sasa hatujui alikunywa kitu, hatujui kama ni pressure tu blood ilipanda, hatujui kama ni script. But sasa ambassador wake hapa anasema Ring anapenda Esther.
Hatuwezi elewa. Mbaya sana.
Na Esther na yeye anasema hamtaki,
Si hiyo ndio shida ya mademu. Ukimpenda unasema unapenda asiyekupenda na asiyekupenda anapenda mwenye hampendi.
hampendi. Hiyo ndio sasa circle. Wewe bora pata space.
Wote wanacheat, tafuta mwenye acheat sana.
Pata space. As long as akuite tu babe.
Hiyo maneno ingine.
Babe tu niko, mimi napenda kababa.
Hiyo ina shida.
Ama daddy.
Akikuita we
Toka mbio.
ama huyo boy.
Toka mbio msee.
Toka hapo. Advice wasanii wenye wanataka kuingia kwa relationship hapa. Wajue, unajua maybe kuna mtu amesema nataka tuanze tupost ya Nenge, kuna kina Nainali hapo maybe atapata mpoa aanze kupost, maybe ya Nova apate, Mambili apate.
Nini msanii ukitaka kunini kudate na ukue, wanasemanga behind a successful man
Kuna woman.
there is a woman. So ukitaka kunini kuendelea kudate vizuri na ukae without pressure, kaa na mtu wako na usiwahi mpost. Same same mimi umewahi ona mtu wangu, utawahi muona na utapata pressure.
Haya, na mimi naweza ambia hivi wasanii ama mwanaume yoyote, kama hakupost kikulacho hakikupost.
Kama Tony B wanakudanganya,
Juu lazima mkuwe open.
basi ndio watakuchukulia.
Tulia, couple, wewe si umewa advice.
Sawa,
Couple kuvunjika huwa zinavunjika. Kama mtafika pahali msielewane, hiyo itakuwa, lakini kama nyinyi mnaweza postiana, msifuate huyo msee ati apost.
unadanganywa msee. Mimi nimetoa opinion yangu bana, msio ati mimi nimesema msipostiane, huyu amesema.
President kama president wa Kenya tunajua mtu wake na tumejua mtu wake kutoka kitambo.
Wewe ni president ba, wewe ni president, wewe uelewe.
Msanii asipokupost, msanii especially msanii si mwanaume, msanii asipokupost, msanii ako on a high demand, anaku hide from many. Kama ni una
Akili potovu.
hapana, na advice ya mademu hapo nje. Juu wewe ni mwanaume na ndo umesema, sijasikia side ya mademu kama wanataka siku moja akuja msanii.
Sawa, tutaita mdemu hapa ni wacha usiongelee mademu bana wewe.
Siongelee mademu, naongelea wanaume.
Sawa.
Naongelea yani mademu, demu atakuja kuongelea wanaume, mimi naongelea mademu. Msanii mwanaume asikudanganye.
Nini?
At the right time will come. There's no right time. It's right now.
Mnaweza kuwa mmekaa chini mkakubaliana, hatutapostiana, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona?
Vikula navyo.
Ni kama bangi.
Hiyo ni miadarati, peana handles tumalize.
Nipate JJ Afrique, Chimoi Family Afrique on YouTube.
Alafu kwa wale wasanii mmezoea kututaja taja, hii kitu hatujaleta hii kitu hapa ati hiyo ati hii show tumekuja hatuifanyi professional vile mnataka.
By the way,
Hii tumekuja kujibamba na kujiexpress. This is our platform. So
there's a difference between interview and a podcast.
interview na podcast. Podcast naweza amua kukuonyesha nikipika mayai. Sasa wale wasanii mnashinda mkisema oh, sitakuja hizo ma interview zenyu mbaya mbaya. This is not an interview. Sisi hatukuja kuuliza future yako ati where do you see yourself?
Na hatufanyi hapa juu ya kiki ama ya clout chase.
Nini tunajibamba, tuna advise wasanii, tunajiadvise siku zikisonga na time ikisonga, nyinyi wenyewe mtajua tu muhimu ya kitu. So mimi kwa platform zangu manze Tony B Skits kila place, alafu tafuta Chimoi Family Afrique pale YouTube. Piga tu sub yako hapo hivyo, weka ka comment na like na ushare, tutasikia vizuri, si ndio?
Na mambo itakuwa aita.
Halo.
Big up my cameraman, Man Sere.